Msanii wa Bongo Flava na mshindi wa tuzo ya msanii bora wa kiume Tanzania Marioo amemtaka msanii mwenzie Chino Kidd amjibu kitu gani ambacho aliwahi kumkosea mpaka kimepelekea kuhusika kumtumia watu wamwekee sumu kwa lengo la kumpoteza duniani. Sasa kabla sijaendelea kukupa taarifa zaidi, naomba nikukumbushe kusubscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea baada ya kusubscribe. Marioo amemjia juu msanii mwenzie Chino Kidd ambaye alikuwa dansa wake na hivi sasa hawako karibu, akimtaka amjibu nini aliwahi kumkosea ambacho yeye Marioo hakijui na kinafanya atake kumlipizia ubaya. Lakini pia Marioo amemhisi Chino Kidd huenda anahusika na tukio la kuwekewa sumu siku kadhaa zilizopita. So hapa nataka nisome kwa urefu ujumbe ambao Marioo ameuandika kwenye Insta story yake. Ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi ni mnyonge. Hivi ni nani nikamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima nidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo mic na kamera zote awaeleze nini kibaya nilifanya, nimewaruhusu. Hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli ilihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema ya kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Mwisho wa kunukuu. Ndivyo ambavyo ujumbe huo wa Marioo unasomeka, akimtaka Chino Kidd aweke wazi kitu gani kibaya ambacho yeye aliwahi kumfanyia mpaka sasa hivi anataka kumlipizia ubaya. Sasa hizi stori za bifu la Chino na Marioo bana zimeibuka kwa mara nyingine juzi kati hivi, wakati Chino amechukua tuzo ya msanii chipukizi. Alitoa shukrani kwa watu wengi ambao wapo nyuma yake na waliowahi kumsupport, lakini alikusikika jina la Marioo ambalo wengi walihisi litakuwepo na badala yake ikawa tofauti, japo Marioo amemsaidia pakubwa sana mpaka Chino kufika sehemu ambapo yupo hivi sasa. Subscribe channel hii kwa taarifa zaidi, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.